Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi kundi linalofuata ni mshiriki namba 1, kwaya ya UKWAKATA Parokia ya Tukuyu, ambayo inakuleteni nyimbo tatu ikiwemo set song Haleluya Kuu Chorus ya Frederick Tandre na wimbo wa pili Jumuiya Ndogo Ndogo, utunzi wake si Chaungwa, na kipande cha misa ya Father Gregory Kayetta ambacho ni Bwana Utuhurumie. Karibuni.
Ongeza vigelegele kwa ajili yao. Vigelegele, makofi tafadhali. Anayeruhusiwa kushuti tu ni yule aliyepewa mamlaka ya kurekodi. Haruhusiwi kila mtu kushuti. Hii ni copyright ya UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki. Vigelegele kwao. Vigelegele kwao tafadhali. Makundi mengine msishangae, hilo ndo kundi yeye. Shangilia, jifunze sasa kwa makofi na vigelegele.
Nitaziondoa nadhiri zangu mbele ya wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu.
Vigelegele tuwaunge mkono wanapokuwa wanaingia. Anayeruhusiwa kushuti ni mtu tu mwenye mandate hiyo. Mtu mwingine anaweza akachukuliwa sheria kali.
Nitaziondoa nadhiri zangu mbele ya Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waamini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Nao maaskofu walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote katika Kristo, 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 utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie. Bwana, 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 utuhurumie.
Baadhi ya kwaya zimeanza kurudi nyumbani, kama muziki ndio huu, sisi tuendage nyumbani. Lakini pia pamekuwa na discipline. Kundi C limekaa kimya kabisa. Na kundi B, tuwashangilie wenzetu kwa makofi na vigelegele. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona ni yeye, angalia mavazi, angalia kila kitu. Mimi sitaki kuongea sana. Sasa ni wakati wa hukumu nyingine. Niwakaribishe sasa kwa ajili ya chanjo. Dokta andaa injection ya karibuni, sogee sasa. Ya basi, kama kawaida mtasogea pale. Anacheka kama padri. Yeah. Na hii kwa kweli wazee hawa wamesomaga katekisimu sana. Karibu sana. Haya.
Swali namba 38.
Swali namba 38 inasema, Sauli alikutana na nini alipokuwa njiani kwenda Dameski?
Alikutana na upofu.
Alipata upofu baada ya kukutana na mwanga mkali kabisa. Sijui tutoe sifuri, tutoe tano. Tano. Swali linalofuata. No. Oh, Biblia kwanza. Tumalize Biblia.
Swali namba 28.
Swali namba 28 linasema Ibrahimu na ndugu yupi waliogawana maeneo kwa ajili ya kuleta amani kati yao?
Ruth.
20. Swali linalofuata.
Swali nambari 12.
Swali namba 12 linasema katika heri nane ni nani Yesu alisema wataitwa wana wa Mungu?
Heri wapatanishi.
20. Swali linalofuata.
Swali nambari 52.
Swali nambari 52 nasema ni nani wanafunzi wa kwanza kuteuliwa na Yesu? Asijibu nyimbo asijibu.
Wanafunzi wa kwanza kuteuliwa na Yesu ni Petro na Andrea.
Safi. 20. Swali linalofuata.
Swali nambari 9.
Swali nambari 9 nasema ni katika mji gani Yesu alipaa kurudi kwa baba yake kadiri ya Injili ya Marko?
Bethania.
20.
Hongereni. Swali la mwisho,
Swali nambari 52.
swali nambari 52 linasema ni nani wanafunzi? Mbona tumerudia? Yanatosha. Sisi matano yameisha. Asanteni sana.
Namba.
Swali namba 3.
Petro alikuwa papa wa kwanza, si ndio? Papa Francisco ni wangapi katika orodha ya mapapa? Moja.
Naomba rudia.
Nimesharudi. Petro ni papa wa kwanza. Baba Mtakatifu Francisco ni wangapi katika orodha ya mapapa? Moja.
Wa 200.
Asante kwa kujaribu. 0. Swali lingine.
69.
69. Taja hatua za kufuata ili kupokea sakramenti ya upatanisho.
Kwanza kutafuta dhambi, kwanza kumwomba Roho Mtakatifu, kutafuta dhambi, alafu baada ya kutafuta dhambi unajuta dhambi, baada ya kujuta dhambi unaweka kusudi la kuacha dhambi, unaungama. Hatua inayofuata unapokea malipizi.
Asante. 20.
Swali namba 32.
Sala gani kuu kuliko zote?
Baba yetu.
Asante kwa kujaribu. 0.
31.
Ndio. Taja namna samani, taja tofauti kati ya sakramenti na visakramenti.
Sakramenti iliwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo, lakini visakramenti vimewekwa na kanisa.
Nyingine.
Sakramenti inatupatia neema ya wokovu, lakini visakramenti inatupatia neema ya msaada.
Asante sana. 20 inatosha. Swali lingine.
Swali namba 27.
27. Yesu amemweka nani kuwa mkubwa wa kanisa?
Yesu alimweka Petro kuwa mkubwa wa kanisa.
Asante.
Yeah, nadhani hata mimi nakuwa na adabu, unajua hili ni kundi hili. Okay, basi tukaribishe sasa majibu kutoka Biblia.
Kwaya ya kutoka wilayani Tukuyu Rungwe wamepata Biblia maksi 85.
Ni kwa baba mwandaji, lakini nipate baba wa katekesi 60.
60.
Basi hadi wana timu ya mashabiki wanashuka, vigelegele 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 kwa ajili yao, wakiwa wametabasamu wote, vigelegele.
Pamoja, kulia kushoto kwa pamoja, na kila mtu atakayepanda hapa tutamshangilia.
Kusanyiko kubwa,
Vigelegele wanasema sisi ndo Tukuyu, tunalima ndizi na maziwa. Vigelegele,
Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele.
pigeni makofi jamani, hiyo ndo yeye. Kwako Bwana zinatoka sifa. Hii ndo hadhi ya daraja A.